Kuna mmoja wameenda wanamtupia mtoto wa miaka 2, kajendea zake. Tamaa ya dunia, dada zetu, tamaa ya dunia inawapeleka. We hana habari na wewe, anakaa anafanya dhikri kuliko kuongea na wewe, WhatsApp hiyo na Facebook. Kuna mmoja wamemtupia mtoto maskini, wala kumuaga. Kisha fika zake anaambia mzee, hivi mimi niko nishafika zangu majuu huko. Anakuacha na mtoto wako. Kama utatafuta dada yako amlee. Sasa dada yako ulikuwa umemfukuza, mama ulifukuza, itakuwa ni hatari ndugu zangu, itakuwa ni hatari hiyo shirki. Wa minhu sarfu wal atf. Asarfu nimewambia ya kuwa ni uchawi unafanyika kumbadili mtu kimuono, saharu ayuna nas, kumroga mtu macho akataye watu, ndugu zake au akataye. Walatfu, uchawi unaofanyika kwa lengo la kumfanya yule mwanamke anataka umpende zaidi, na we kiasi ambacho unaona ukimkosa yule hauna uhai, hauna uhai. Na wengi katika sisi tumekwisha angamia. Leo wanawake wako huru katika hayo makundi yao, wamejazana huko, unaingia matatizo, kula madeni tofauti kwa sababu ya mke wako. Mshahara unaopokea mdogo, lakini anakuletea matatizo ambayo yaliokuwa makubwa. Allah anatuambia wama yu'minu aktharuhum billah, wengi hawamwamini Allah ila wahum mushrikun, ila ni washirikina. Kupitia hali ya kwanza tuliyozungumza, wapenda mipira kukubali kuroga, unaivunja shahada kwa sababu uweze kuupata ushindi, shahada unaivunja. Na hawa uchawi wao sehemu kubwa ndani ya majumba, kahuli amna. Wanawake ndio wanaosimamia haya majumba, na ndio maana unaona malezi yanavunjika. Usia wangu kwenu vijana, unapotaka kuoa, angalia nyumba ambayo unaingia, si jilbabi nyingi. Kuna wale ambao ni watu wa maajabu sana. Imani ndugu zangu, utaihukumu imani ya mtu pindi ambapo kuna mtihani fulani baina yako wewe na yeye. Unaweza kumuona mtu anavaa jilbabi kila siku, lakini siku ya harusi anakuambia mimi sivai jilbabi, harusi yangu ya kwanza siwezi kuvaa jilbabi. Sasa we dada we, na wewe utafanya mathna wa thulatha wa ruba, utaoa mwanamume wa pili na wakwenda kuendelea, ila anakataa kuivaa jilbabi. Hapo ndio unaangalia huyu kweli imani yake imekaza au ilikuwa ni ujanja tu. Na kuna mwingine siku ya diplome, unakutana ni vivu, amevivua. Siku ya harusi amevua, anajivalia chandarua mchana, hakuna imbo. Chandarua na kikodesha 100,000. Ona akili za watu, nguo unaikodesha 100,000 kuivaa siku moja, ni afadhali ushoneshe baze nguo utakayotumia. Ona watu kwenye wamefikia, ndugu zangu, israfu na mambo tofauti hapa katikati kwa sababu ya tamaa ya dunia. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Naam, waja wa Allah, khutba yetu ya leo tumekuwa tunazungurukia kunako shirki. Majumba mengi yameangamia kupitia shirki hiyo, na ni kipengele ambacho kinamtoa mtu ndani ya Uislamu. Na wengi katika sisi, wama yu'minu aktharuhum billah, atumwamini Allah ila wahum mushrikun, ila tuko washirikina. Ramazani inakuja, unataka kufunga ndugu yangu, na we hauko Muislamu, ulishatoka ndani ya Uislamu zamani. Dada Muislamu, Kijana Muislamu, kwa sababu ya kufunga machi unakubali kuweza kuritadi, kuivunja shahada yako kwa kumwendea mfumo. Dada Muislamu, kwa kuyahitaji mapenzi, mme wako akupende, ila tunaelewa ya kuwa kama alikuoa anakupenda. Jua angelikuwa hakupenda asingekuoa, lakini unatafuta mapenzi kupitia njia za shirki, Allah atakufikisha, lakini elewa moto wa jahannama ndiye mafikio yako. Ni juu letu ndugu zangu kurejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo 10 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliuhusia umma. Hatukupenda kuzungumza yote kwa ujumla, yasiwezi kukuchanganya. Tukawa tulichukua kipengele cha kwanza, alla yushriku bihi shay'a, tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Na katika kitabu Nawaqidul Islam kipengele cha 7 kinaonyesha kuwa atakayefanya shirki mafikio yake ni ndani ya jahannama, na huyo mtu ni kafiri. Waja wa Allah, tutakwenda mbele ya Allah, tutaenda mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutajikuta Waislamu ni wawili, waliosalia kati yetu tumekwisha toka katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam ni mtume ambaye alipata matatizo makubwa katika umri wake. Ndugu zake walimfanyia fitna ya kuweza kumuua, walimuuzisha kwa thamani iliyokuwa ndogo sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimuinua Nabiyullah Yusuf akampa utawala. Katika surati Yusuf mwishoni Allah anasema, anamnukulu, anamwambia Allah, rabbi qad ataitani minal mulki, Allah umenipa utawala, ulinipa ufalme, cheo kikubwa. Yeye ndiye aliyokuwa mkubwa wa kusimamia baadhi ya mambo ya watu, lakini alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qad ataitani minal mulki, uliunipa ufalme, wa allamtani min ta'wili alahadith, na ukanifunza elimu ya kufasiri ndoto. Fatira samawati wal ard, wewe ndiye mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Anta waliji fi dunya wal akhirah, wewe ndiye mlinzi wangu duniani na akhira. Sikiliza alivyomalizia maneno yake, tawafani muslima, nifishe Muislamu, nifishe Muislamu. Akuangalia vyote ambavyo alikuwa navyo, ila tawafani muslima, nifishe Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, na unifufue pamoja na watu wema. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msifi ila isipokuwa mfe aliyakuwa nyinyi ni Waislamu wazuri. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ijtinaba wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil 'adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una.
في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما.
Aqimis salat.
أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي قدوما.
أسعد القنديل واشعل
واشعل همة،
واركب الأهوال مهما
مهما أظلما.
ترتقي.